Kutukaribisha hapa nyumbani. Niwashukuru tena kwa sababu tulikuja hapa tukaomba kura zenu mkatupatia na mkatuongezea maombi.
Safi kabisa mtazamaji, natumai kwamba umekwisha pata taswira jinsi ambavyo mambo yalikuwa upande wa Vihiga County, yaani nyumbani pake Musalia Mudavadi, mkuu wa mawaziri hapa nchini, wanapewa aibu siku ya mwisho ya ziara ya Bwana Ruto katika upande wa Western part. Wamepewa aibu kuanzia siku ya mwanzo mpaka mwisho. Mtazamaji wangu, hapa ni nyumbani pake Musalia Mudavadi, kwa sababu Musalia anatoka Vihiga, na hapa ndipo wameweza kupigiwa kelele tu kwamba unga ndio tunataka, unga. Umeweza kuona mtazamaji wangu, nataka niweze kukupakulia kila kitu ambacho kimeweza kutendeka katika ziara ya Bwana Ruto upande wa Vihiga County siku ya mwisho ya ziara yake ya siku 5 upande wa Western part. Niweze kukuelezea kila kitu ambacho ameweza kuwadanganya na niweze kukuwekea kanda ambayo wananchi wameweza kujitokeza na wameweza kusema kwamba hamna maendeleo ambayo Bwana Ruto ameweza kuchukua upande wa Vihiga pamoja na Western part of Kenya, ila alienda kuweza kufungua miradi yake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Tafadhali chukua sekunde yako moja kama haujaweza kupiga subscription, uweze kupiga subscription alafu uweze kuturn on notification bell kwenye kituo chako nambari 1 hapa nchini cha Kenyan Media. Mtazamaji wangu, ukishatekeleza hilo, mkono wa kushoto kuna penye wameweza kukuandikia tafadhali like, yani kuna kitufe cha like, tafadhali tekeleza hilo, kwa sababu ukilike mtazamaji wangu, hii video inakuwa exposed kuelekea kwa watu wengi. Alafu mtazamaji wangu, ukitaka watu wengi waweze kujua kwamba nyumbani pake Musalia Mudavadi Vihiga County mambo hayakukuwa mazuri kwake William Samoei Ruto, tafadhali share kuelekea kwa watu wengi. Jina langu Mr. Eagle 8. Katika siku ya mwisho ya Jumanne tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2023, kwenye ziara yake William Samoei Ruto upande wa Western part of Kenya, nyumbani pake Musalia Mudavadi Vihiga, ameweza kuonyeshwa cha mtemakuni. Alikuwa anawaambia asante zaidi kwa kuweza kutukaribisha, lakini wanamwambia kwamba aje, unga ndio tunataka. Unajua Bwana William Samoei Ruto ameweza kuzoea wale watu ambao anabebea akili. Hakuweza kujua kwamba hapa mahala ambapo anataka kubebea watu akili ni nyumbani pake, ngome yake Raila Amolo Odinga, kiongozi wa wengi hapa nchini. Umeweza kuona mtazamaji wangu, so haikuwa rahisi kipindi hicho hicho. Bwana William Samoei Ruto, imagine rais ambaye yupo mamlakani anawaitikiza wazazi, anawauliza wazazi, si kwa kila nyumba tuko na mwanafunzi ambaye ameweza kuhitimu, ako na diploma, ako na degree, ndio. Na wazazi imagine wanaitikia ndio. Sasa kwa sababu ya hiyo hawana kazi, ninataka kuweza kuwaletea kazi. Kazi gani? Ninataka kuweza kuwaletea affordable housing. Kwa hizo affordable housing, yani nyumba za bei nafuu, nataka kujenga hapa nchini. Nataka vijana 10,000 kwa nyumba ambazo nitakuja kujenga nyumba 5,000 hapa Vihiga County, ili vijana ambao wameweza kuhitimu na degree, ili vijana ambao wameweza kusoma na diploma waweze kuingia kwa mjengo. Just imagine president ambaye anafaa kuweza kuwawekea vijana kazi, kama vile mtu ameweza kusomea ICT aweze kumpea ICT aweze kufanya, yule ambaye aliweza kuhitimu na kwa ualimu aweze kumpea kazi ya ualimu aweze kufanya. Lakini sasa yeye anawaambia anataka kuwapea kazi ya mjengo. Ndio hii sauti yake hapa hivyo, tafadhali na kuomba uweze kusikiliza.
Nyinyi wazazi, si kila nyumba hapa Vihiga kuna watoto wamemaliza shule, wawili, watatu, wanne, lakini hawana kazi. Ndio tumesema hapa Vihiga tunaanza awamu ya kwanza na nyumba 5,000 ya watu wa Vihiga, na kujenga hiyo nyumba 5,000, nyinyi vijana mnisikize, hiyo nyumba 5,000 tunahitaji vijana 10,000 watakaofanya hiyo kazi. Vijana wa Vihiga, mko tayari?
Nadhani kwamba mtazamaji wangu ushakwisha pata taswira kamili jinsi ambavyo alikuwa anaambia kina mama kwamba mko na vijana ambao wameweza kuhitimu. Unajua hii ni kuweza kufanya hata wanafunzi ambao wameweza kuelekea shuleni waweze kuona masomo si bora hapa nchini, mtazamaji wangu. Hii ni kuweza kufanya hata mzazi ambaye yupo na mwanafunzi kwenye sekondari kuweza kuona kwamba hata ile karo ambaye anapeana kuelekea kwa shule wanafunzi wake waweze kusoma inaenda waste, kwa sababu mzazi anatoa maybe kwa sekondari 80,000 kwa national school, Mzazi ameweza kuchukua mtoto wake university, maybe alikuwa anatoa 160,000 per year, mtoto anasoma. Kutoka hapo mtoto anakuja kuambiwa kwamba maybe alikuwa amesomea udaktari, anakuja kuambiwa ndio hii kazi ya mjengo, ingia hapa hivyo uweze kufanya. Hii ni demoralizing students and parents. Kipindi hicho hicho mtazamaji wangu anazidi kuambia kwamba anataka kuwapea kazi za online digital ili waweze kufanya kazi digital, waweze kupata ajira, yani waweze kupata kipato. Unajua ingekuwa ni rais ambaye yuko serious tangia alipoanza kuimba kitu hichi. Unajua kile kipindi ambapo aliweza kuingia mamlakani, watu wakaweza kumpea grace period ya around 2 months ili aweze kusettle, aweze kila kitu kiweze kukua sawa. Akaanza kupita nchini kuanzia mwezi wa 11, 12 hapa, akaanza kuambia Wakenya kwamba yupo tayari kuweza kuwapea vijana kazi za digital. Kama alikuwa ni serious, kuanzia Januari vijana hawa ambao wapo hapa nchini wangekuwa wamepata hizo kazi, wangekuwa wanafanya kazi hizo kwa digital, wanafanya nini? Wanapata kipato. Sasa hivi anasema kwamba Marekani imeweza kumpea kazi, Ujerumani imeweza kumpea kazi, Saudi Arabia imeweza kumpea kazi, vijana wa hapa nchini waweze kufanya kazi za digital, waweze kupata kipato. Mtazamaji wangu, nashangaa ni kazi gani hizi ambazo Bwana William Samoei Ruto ako nazo, anataka kuwapea vijana waweze kufanya kazi za digital. Tafadhali tuambiane tu kweli, taifa kama Marekani liko na kazi gani? Of course tunajua kwamba kuna kazi ambazo maybe ni online writing, hizi zenye unafanyia watu assignments, maybe wanafunzi wa shule, vyuo vikuu kutoka upande wa Marekani na wanakulipa. Lakini hizi ni kazi gani ambazo Bwana Ruto anasema za digital platforms? Sikiliza.
Tunaweka mpango ya ICT hub, mheshimiwa. Kila ward tunaweka ICT hub kwa sababu tunataka hawa vijana tulete kila ward kompyuta 200 300. Hawa vijana wajifunze na teknolojia, tuwapangie ajira, waweze kufanya ajira wakiwa hapa Vihiga, lakini wanafanya kampuni iko Marekani, iko Ujerumani na iko dunia ingine ya Kenya, lakini wanafanya kazi hapa na wanalipwa. Nyinyi mnanielewa?
Umekwisha sikia mtazamaji wangu? Okay basi, digital platform jobs amesema kwamba zipo na vijana wazidi kutegea, na shangaa ni kazi gani hizi ambazo anakuja kupeana. Anyway, kama wewe unajua ni kazi gani ambazo anakuja kupeana, ingekuwa ni vizuri tuweze kusemezana tu, uweze kutuambia. Kipindi hicho hicho mtazamaji wangu anasema kwamba anataka kujenga soko 5 upande wa Vihiga County ili akina mama mboga waweze kufanya kazi kwenye mazingira ambayo ni bora kabisa. Hilo hatupingani nalo. Lakini sasa mtazamaji wangu, hizi soko 5 kuna kitu ambacho kinagubika kwenye hii sarakasi ya kuweza kujenga soko hizi ambazo anasema kwamba ni mpya, ambazo anataka kujengea akina mama mboga hapa nchini. Umeweza kuona mtazamaji wangu, upande wa Kiambu kuna soko ambayo aliweza kufungua ya kidijitali. Umeweza kuona, na hiyo soko ilikuwa ni bora nayo hatujakataa, kwa sababu ni mojawapo ya kuweza kuundia kina mama mboga mahala pazuri pa kuweza kufanya kazi. Nimeweza kusikia mtazamaji wangu, upande wa Vihiga ameweza kupromise anataka kujenga soko ngapi? 5. Hizi soko 5, kama soko moja ya Kiambu iliweza kuchukua bilioni 1, soko 5 za upande wa Vihiga zitachukua bilioni ngapi? Bilioni 5. Na hivyo sio wapi peke yake mtazamaji wangu, sio upande wa Vihiga peke yake. Hapa nchini unasikia kwamba nataka kujenga soko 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 soko. Kuna kesi ambayo sasa hivi mtazamaji wangu inaendelea. Yule ambaye ni katibu mkuu kwenye Wizara ya Ujenzi hapa nchini, sijui ni Wizara ya Ujenzi ama katibu mkuu wa Ujenzi hapa nchini, ameweza kuitwa aweze kuelezea mbona waliweza kutumia shilingi bilioni 1 kuweza kujenga soko ya Githurai peke yake. PS Hinga on spot over cash 1 billion inflated cost of a market. Housing Principal Secretary Charles Hinga is on the spot over the expenditure of 1 billion in the constructions of Githurai Market launched by President William Samoei Ruto on August 5th. Appearing before the National Assembly Committee on Housing on Monday, August 28th, the PS explained that the increase in construction cost of the 1 billion of cash 1 billion market was caused by adjustments done to the building structure. Specifically, Hinga detailed that the design of the 5-store building was altered to offer better functionality to the traders with the improvement of the installations.
According to the documents shared by the parliament, the building was to cost 827.170 million. However, the government ended up spending 1.2026 billion. Sasa can you imagine Githurai peke yake imeweza kuchukua bilioni 1. Vihiga ambapo ameweza kusema kwamba nataka kujenga soko 5 zitachukua bilioni 5. Unajua hapa hivi mtazamaji wangu, kuna pesa ambazo hawa viongozi nimeweza kuona kwamba wanafanya nini? Wanachukua hizo pesa wanakula. Na unajua hii ni ushuru wa Mkenya mtazamaji wangu, wanatoa alafu wanaenda kukula shuali. Sikiliza akisema tu kwamba nataka kujenga soko 5 upande wa Vihiga.
Vile vile tunajenga soko ingine 5 hapa Vihiga, soko mpya. Nyinyi mnanielewa? Hapa Wemilabi hapa tunajenga soko mpya kubwa. Pale Esibuye tunajenga soko ingine kubwa.
Kipindi hichi hicho mtazamaji wangu, kutoka upande wa Vihiga watu wameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba hamna maendeleo ambayo Bwana William Samoei Ruto ameweza kuchukua Western part, ila ameweza kwenda kufungua miradi yake Uhuru Kenyatta pamoja na kuweza kuendeleza kampeni. Hayo si maneno yangu mtazamaji wangu, nilikwambia kwamba hapa tunakula, tunaongea, tunashare, alafu tunaweka evidence, tunasikiliza.
Faida yoyote Mheshimiwa William Ruto ametuletea kama watu wa Vihiga. Tumeona ile mpangilio na program yake, atatembea kesho Vihiga. Majority ya zile project ni zile za county government ya Vihiga, na sheria na katiba imeweka mipaka projects za county government na project zile za national government. Zile kama hospitali ya Moyo, hospitali ya Misi, mochari ya Vihiga, hizo zote ziko under county government. Cha pili, zile barabara zenye anakuja tena kutembea zindue, kama ya Sosa, ile ya kwenda Sosa Shamakhokho, ye mwenyewe alikuja aliizindua akiwa deputy president. Barabara ile nyingine ya kutoka ya kwenda Mululu, Lunyerere, Mululu na Mago ni zile Musalia aliomba Rais Uhuru Kenyatta, akaweka mpangilio na Rais Uhuru Kenyatta akaja akazindua. Sasa kesho Rais Ruto hakuna faida ile ametuletea watu wa Vihiga, hakuna kitu mpya ameleta Vihiga. Kama ni manyumba zile housing project, hakuna public participation tumefanya, hakuna tenda imewekwa. Sasa utafanyaje project haina tenda, hatujui inagharimu pesa ngapi na contractor ni nani? Kesho kazi yao watu wa Vihiga wajue, wanakuja hapa kupiga siasa ya 2027, kuongea juu ya Raila kutoka saa zile watafika mpaka jioni na kuongea mambo ya vifuria atikuweka kwa kichwa. Hizo ndio zile vitu watakuwa naongea, na mambo ya maandamano ndio watakuwa naongea kesho. Sasa kama mimi mkaaji, mimi nilikuwa nikiexpect William Ruto alikuwa anakuja kutusaidia barabara kama watu wa Luanda, barabara ya Ekwanda kwenda Maseno, barabara ya Luanda ile inapita inaenda Big Ben, ikitoka Ekwanda ikienda Big Ben iende mpaka Emuhaya, alafu hii barabara kutoka Goodwill inaenda mpaka Mbale. Tulikuwa tuna expect anatuletea projects mpya. Hizi zenye anakuja ni zile zilianzishwa kitambo na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na zingine ni za Governor Ottichilo. Sasa atuletee project zake, sio hizi, na kama anataka siasa aseme tu anakuja kisiasa.
Ninasikia Rais William Ruto, president wetu, anakuja Emuhaya kufungua hospitali, lakini tuko na vitu zenye tunahitaji kwa hospitali yetu. Like ukipeleka bibi yako kani mgonjwa anataka kuzaa, vitu hazitoshi. Tunaomba ongezeko vitu kwa hospitali, especially maambulances hatuna. Bibi yako anaweza gonjeka kwa boma ama mtu yoyote, na kitambo itishe mtu wa pikipiki anaogopa kupigwa na wanini na wajambazi, hawezi kukufikia haraka. So tunaomba ongezeko ambulances kwa hospitali zetu.
Mheshimiwa Rais akikuja, ahadi ni deni. Mheshimiwa alisema atashughulika na mtu ya bodaboda, mama mboga. Sasa sisi tuko, mimi ni mfanyikazi, nafanya kazi ya randa, mimi ni fundi. Kwa hivyo ningependa rais akikuja hapa atuhakikishie tu kabisa kabisa atatusaidia namna gani, kwa sababu Hustler Fund yenye alifungua Inakuja shilingi 500 na 500 nayo haiwezi kusaidia. Na kama ni youth fund, youth fund nayo iko na maneno mingi, iko na mambo mingi. Kupata hiyo youth fund unapata hata inafika mahali una give up. Tungependa sana Mheshimiwa Rais aweke masharti ikuwe kidogo, sio masharti mengi kwa Hustler Fund, kwa Youth Fund.
Umeweza kusikia mtazamaji wangu, unajua watu wengi wangeweza kusema, wengine sio wengi, wengine wao aswa kutoka mrengo wa Kenya Kwanza wangesema kwamba eti napiga siasa zangu. Hapana, hao ni baadhi ya vijana ambao waliweza kuzungumza kuhusiana na ziara ya Bwana William Samoei Ruto upande wa Vihiga pamoja na Western Part. Wameweza kusema kwamba miradi mingi ambayo ameenda kufungua ni miradi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, pamoja na kuweza kufanya nini na kwenda kupiga siasa za mwaka 2027. Je, kama wewe ni mtu wa Western Part, ni kipi hichi ambacho unaweza ukajivunia kwamba Bwana William Samoei Ruto aliweza kuleta eneo lako kwenye ziara ambayo aliweza kukuja ya siku 5 upande wa Western Part of Kenya? Na je, kama wewe ni kiongozi ama Mkenya yeyote hapa nchini, je, wewe unaona kwamba William Samoei Ruto ni kazi anafanya ama ni siasa za mwaka 2027 tayari ameanzisha hapa nchini, huku akiendelea kumlaumu Raila Amolo Odinga eti kwamba anaandamana hapa nchini, eti kwamba anachoma barabara, eti kwamba sijui ana sabotage, sijui ni economy. Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Toa wazo lako mtazamaji wangu. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Cheze mbali.